Katika kipaumbele chetu. Sasa tukiliangalia gazeti la Mtanzania leo linasema Dr. Samia aendelea kuungwa mkono, ahidi neema mikoa ya kusini. Habari picha hapa inamuonesha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na waziri mkuu mstaafu Kassim Majaliwa. Habari picha nzuri ikiwa inaonyesha hapa mama akipeperusha bendera, lakini kuna habari bwana ambayo ya kutamausha na kustusha katika gazeti hili la Mtanzania leo. Padri adaiwa kujiteka Iringa kukwepa madeni. Padri bwana adaiwa kujiteka kwa kukwepa madeni kule mkoani Iringa.
Kukwepa madeni, mambo ya mabouncer haya.
Sasa alidaiwa kutekwa na kupelekwa Mbeya kwa gari aina ya Alphard. Polisi Iringa washtukia RPC atoa onyo kali. Kwa hiyo hii habari kidogo inastusha kwamba tunaamini kwamba hawa sisi ndio viongozi wa dini, viongozi wa kiroho, viongozi ambao wanatuongoza katika kufanya ibada na kutukumbusha pia kumcha Mungu.
Kurejea kumcha Mungu.
Lakini leo inakuwaje yeye kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kidini ambaye tunategemea kwamba atuongoze katika yale yote mema na kukemea yale yote mabaya na machafu, lakini yeye ndo anakuwa kiranja ama mwongoza njia katika masuala ya madeni. Sasa unajiuliza hapa jamii, waumini wajifunze nini katika hili? Mimi nafikiri ifikie wakati hawa viongozi wa dini watambue kwanza nafasi zao, lakini wajue kwamba wao ni vioo vya jamii. Hawapaswi kufanya mambo ambayo yanaweza kuleta taharuki kwa jamii. Lakini pia matendo haya ama matukio haya yanapunguza imani kwa wale waumini ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya ibada katika nyumba za ibada. Wakiona kama hivyo wanaona sasa kama sisi tunawafuata wao ndio viongozi wetu wa kiroho, viongozi wetu wa dini ambao wanapaswa kutuongoza kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kuacha yote mabaya na kutenda yaliyo mema ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu. Wao wanafanya matendo kama haya. Hii kwa kweli haileti picha nzuri kwa jamii, haileti picha nzuri kwa taswira ya nchi. Nafikiri baadhi ya viongozi wenye tabia kama hizi wanapaswa kujitathmini. Je, wanafaa kuwa viongozi, kuongoza waumini katika nyumba za ibada? Lakini wanailetea sifa gani taifa letu? Nafikiri ifikie wakati wajitathmini, na wakiona hawatoshi basi wasisubiri kuenguliwa, wajiengue wenyewe, wajieke pembeni, wawaachie viongozi walio wasafi kwenda kuliongoza taifa na katika nyumba zetu za ibada.
Mimi nafikiri shida sio kukopa. Yaani shida haipo kwenye mkopo. Si umeshakopa na madeni. Dawa ya deni kufanyaje? Kulipa deni.
Kulipa.
Hiyo sio shida. Shida imekuja kwenye kutumia hii njia ya udanganyifu kwa kukwepa madeni. Kwa sababu padri ana majukumu yake ya kiimani pale kwenye nyumba ya ibada, si ndio? Kuandaa ekaristi na majukumu mengine mengi ikiwa ni pamoja na kuendesha ibada kila Jumapili. Sio, unanielewa? Na kuna uongozi, ndio maana kuna padri parokia fulani zimeenda hizo ngazi ngazi mpaka kufikia kwa askofu kabisa kule juu. Sasa unajaribu kutafakari, unaona sasa si useme tu, si una washikaji, si una ndugu, jamaa na marafiki, kwa nini usizungumze upo kwenye changamoto? Kwa sababu kukopa sio dhambi. Na wewe kuwa padri au kuwa mchungaji au kuwa shehe haikuzuii wewe kuwa binadamu, kwamba wewe ukutane na shida.
Sasa nategemea umekopa hela za nani? Kama umekopa hela za waumini inakuwaje?
Sawa hiyo. Sasa si ndio umekopa pesa ya muumini, sasa ndio huna. Si ndio unatafuta njia ya kulipa, kwa sababu tunakubaliana kwamba dawa ya kulipa deni ya deni ni kulipa deni, si ndio?
Padri umekopa sadaka.
Sasa inabidi ulipe deni. Ukianza kutumia njia nyingine hizi sasa za kona kona, hapo ndo shida inapoanzia.
Kwa hiyo
Kwamba hapa ni bora niseme nimetekwa.
nimetekwa.
Unajua ni hilo unatengeneza tatizo ili ukirudi waseme jamani tumwache kwanza alikave.
Kumbe hujui kama ndio unaongeza tatizo.
Ametoka kwenye matatizo. Kuna watu sasa, huyu bora amesema jitu, kuna watu wanawaua ndugu zao, bwana nimefiwa na mama yangu mzazi, nimefiwa na baba yangu mzazi. Naenda kwenye nikirudi ndugu yangu haya mambo tutayamaliza tu.
Uliponiambia hivyo kuna mtu alimuua mamake mara mbili. Yaani amedanganya mpaka sasa kama amedanganya.
Mara
Mwaka ujao tena akamuua mamake.
akamuua tena mama yake. Unaona kazi.
Akaulizwa una mama wangapi?
Wewe ndugu yangu na mama wangapi? Wewe ndugu yangu na baba wangapi? Utaua ndugu zako mpaka lini?
Kwa nafikiri viongozi wa dini wanapaswa kuwa makini.
Sasa
Tunajua kwamba na wao ni binadamu, wana changamoto, lakini basi wawe wa kweli, kwa sababu sifa kuu ya kiongozi ni ukweli kwanza.
kukopa sio shida.
Kuwa wa kweli. Kwa hiyo baadhi ya viongozi ambao wamebeba dhamana
Na ukizungumzia tu ukweli, kwa kuwa padri ni kiongozi wa dini ya Kikristo, pale kuna amri 10 za Mungu.
ukweli na uwazi,
Nasema usiseme uongo.
ndio uongo.
Sawa bwana. Sasa wewe ndio kiongozi wetu ambao unatuhubiria tusiseme uongo.
Uongo. Alafu unakwenda kujipatia
Leo umesema uongo. Wewe umesema uongo tena uongo mkubwa kuliko. Alafu kwa bahati mbaya mapadri wenzio wakaanza kumtafuta, akapata na mshtuko kwamba ndugu yetu katekwa tena.
sasa hiyo taharuki hiyo.
Hiyo taharuki.
Na ukizingatia kipindi ambacho tuko nacho, watu wanaweza kaibua mambo mengi sana.
Mtu anaanza kuhusianisha labda itakuwa ni kumbe tu ni wewe tu umeamua ukatulie ndichi, utulie zako pembeni pale usikilizie.
Kumbe tu
Yaani unatengeneza tatizo ili ukirudi utetewe. Sasa tunaye hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Iringa ambaye Alan Bukumbi anatujuza ilikuwaje kuwaje. Padri aliona nini akaamua kufanya hivi. Kamanda.
Napenda kutoa taarifa ya ufafanuzi kuhusiana na matukio matatu yaliyojitokeza katika nyakati tofauti tofauti kwa muda huu mfupi, ambayo la kwanza ni tukio la kupatikana kwa Jordan Kibiki ambaye ni padri wa kanisa Katoliki jimbo la Mafinga, ambaye aliripotiwa kuwa ametekwa na watu wasiojulikana. Baada ya kupokea taarifa hiyo, si jeshi la polisi tulifanya uchunguzi wa kina na hatimaye tulifanikiwa kumpata padri huyu akiwa eneo la Mbalizi mkoani Mbeya, na kwamba hakuwa ametekwa ila alitoa taarifa za uongo kwa kutumia mtandao wa kijamii ambao ni WhatsApp, na alitoa taarifa hiyo akidai kuwa ametekwa na kupelekwa Mbeya kwa kutumia gari aina ya Toyota Alphard ambayo hakulitaja namba, lenye rangi nyeusi, na kwamba mmoja kati ya watu waliomteka, mmoja kati yao alikuwa na bastola, lakini pia mtuhumiwa katika mazingira hayo yeye gari lake alilitelekeza. Alikuwa na gari aina ya Harrier lenye namba T 930 DRJ. Gari hilo alitelekeza, tulilikuta kwenye ufuatiliaji likiwa eneo la Sao Hill kwenye ule msitu likiwa pale. Lakini pia taarifa rasmi ni kwamba baada ya kuwa ametelekeza gari lake hilo alipanda basi kuelekea Mbeya na kwamba hakuwa ametekwa. Kwa hiyo padri huyu alisababisha taharuki kubwa kwa uongozi wa kanisa, lakini pia amesababisha taharuki kubwa kwa waumini, lakini pia familia yake, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwamba watu wanatekwa na wanapelekwa kusiojulikana. Lakini sasa taarifa kama hii ni mbaya na inasikitisha sana kwa maana ya familia ya Tanzania na jamii ya Tanzania.